Shalom everybody. This is Elijah Mtishbi, the son of Prophet David Richard. Ninayo furaha kabisa ya dhati kukualika kwenye kipindi changu hiki cha leo, na nina imani kitafanyika baraka kwenye maisha yako pia. Na Mungu akubariki kwa kutizama. Na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha una subscribe na ugonge kwenye alama ya kengele ili ukawe sehemu ya neema hii ambayo Mungu anainua ndani ya taifa hili. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue pia. Siku ya leo kuna ufunuo mzito ambao ninataka nishare na wewe, na ninaamini utabarikiwa na ninaamini utainuliwa pia. Message yangu ya leo inagusia kitu ambacho ni kizito, lakini ukisha kifahamu kitakupeleka katika viwango vingine vya kiroho. Na message yangu inasema ya kwamba shetani bado hajashushwa. Shetani bado hajashushwa. Anaamini watumishi wengi na walimu wengi wa neno la Mungu wamekuwa wakihubiri juu ya anguko la shetani ama Lucifer. Wamekuwa wakielezea jinsi alivyoanguka na nini, lakini sio katika usahihi wa neno la Mungu. Lakini leo hii Mungu amenipa neema nikupatie ufunuo huu, na ninaamini hautabaki kama ulivyo. Mungu akubariki na Mungu akuinue pia. Kitu ambacho watu wengi wanakiconfuse kwenye tukio lililotokea ndani ya bustani ya Eden kati ya nyoka, Adam na Hawa, wana confuse tukio lile kama anguko la shetani, lakini kwenye bustani ya Eden alikuwa anguko la shetani, ilikuwa inaonyesha utendaji kazi wa shetani duniani, ilikuwa haionyeshi anguko la shetani duniani. Kilichotokea kwenye Genesis ama kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 na kuendelea, utasoma, lilikuwa inaonyesha tukio la utendaji kazi wa shetani duniani na sio anguko la shetani duniani. Sasa walimu wengi na watumishi wengi wamekuwa na confuse hiki kieneo wakikilinganisha kama anguko, lakini ilikuwa sio anguko, kwa sababu ukisoma vizuri hapo mwanzo Biblia inasema kwamba na nyoka alimjia Hawa katika bustani. Bwana Yesu asifiwe. Direct Biblia imeelezea kwamba aliyemwendea Hawa ni nyoka. Kumbuka, na umbo la nyoka ni umbo ambalo shetani alilipata baada ya kukosana na Mungu wake. Ni umbo ambalo alilipata baada ya kuwa ameasi. Ni umbo ambalo alilibeba baada ya kugeuza ile mission ya kimungu ikaingia mission yake binafsi. Kwa hiyo direct katika ulimwengu wa roho umbo lake likachange akawa nyoka. That's why kwenye Biblia nzima utaona Biblia inaongelea nyoka, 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 ikimaanisha ni shetani. Kwa hiyo sasa kwenye hiki kitabu cha Mwanzo sura ya 3, aliyewaendea Adam na Hawa hakuwa Lucifer. Haleluya. Aliyewaendea Adam na Hawa tayari alikuwa ni nyoka, yani Lucifer ambaye ameshageuka ama alishaasi zamani. Kwa hiyo kitendo cha nyoka ambaye ni shetani kuwaendea Adam na Hawa ndani ya bustani, kile kitendo cha nyoka kuwaendea alikuwa anguko la shetani, bali ulikuwa ni utendaji kazi wake uliokuwa unaonyeshwa hapa duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumbe shetani alishaasi zamani. Kwa kitendo ama ile pati tunayoiona ya nyoka anamwendea Adam na Hawa bustanini ilikuwa inaonyesha utendaji kazi na sio anguko. Sasa watu wengi ama watumishi wengi wamekuwa wanagusia eneo hili kama anguko la shetani, lakini leo hii nataka mimi na wewe tuweze kupata hii knowledge, na ninaamini maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kumbe shetani bado hajaanguka, na kama bado hajaanguka yuko wapi? Nitakuelezea. Na anafanya nini? Nitakuelezea. Na lini ataanguka? Nitakuelezea. Jitahidi usubscribe ili kusudi uwe sehemu ya neema hii. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa pili ile sura ya pili mstari wa 5 mpaka wa 7, tasoma kwa haraka, lakini Biblia inasema, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Mstari wa 6, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii Wathesalonike wa pili sura ya pili direct kwenye mstari wa 7, Biblia imeongelea wazi kwamba siri ya kuasi inatenda kazi hata sasa. Yaani vile niko ninaongea na wewe muda huu, kazi ya shetani iko inaendelea muda huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo alikuwa anajaribu kuambia Wathesalonike kwamba ile siri ya kuasi inatenda kazi mpaka sasa, lakini nini? Yule hasi bado hajafunuliwa, ama kwa lugha ya kiduniani ama ya kimwili naweza nikasema bado hajaangushwa. Yaani shetani yuko anatenda kazi hata sasa hivi, lakini anguko lake bado. Biblia kwa nini imesema anguko lake bado? Imesema kwa sababu tu yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Kwa hiyo usiconfuse Genesis sura ya 3 kama anguko. Ile ni sehemu ya utendaji kazi wake ambao Wathesalonike wa pili imehakikisha kwamba ile siri ya kuasi iko inatenda kazi mpaka muda huu. Lakini kwa nini yule asi hajafunuliwa? Biblia imesema ni kwa sababu yuko azuiaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kabla sijaendelea mbele zaidi, nataka nikutolee hii kona, huyu azuiaye ni nani, ili ukishaelewa kwenye hii kona niweze kuendelea na wewe mbele. Biblia inasema yuko azuiaye. Azuiaye ni nani? Huyu anayezuia huyu asi asiangushwe, huyu asi asifunuliwe, japo yupo anatenda kazi mpaka sasa. Huyu anayezuia ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 10, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10, utaona maneno haya yafuatayo. Biblia inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya mwili. Biblia inaongea wazi. Kumbuka Wathesalonike imesema shetani hajafunuliwa, japo kazi zake ziko zinaendelea, lakini yuko anayezuia, na anayezuia ni kanisa. Na Ufunuo 3:10 unaona inatuambia kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. Haleluya. Na anasema mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote. Hiyo saa ya kuharibiwa ni ipi? Ni anguko la shetani litakalomfanya aanguke hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Mungu anashindwa kuruhusu ili anguko kwa sasa, kwa sababu bado kuna mission kati ya Mungu na mtu fulani ambaye huyo mtu ni kanisa. Mungu anajaribu kusema kwamba kwa sababu umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke kwenye ile saa ya kujaribiwa ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe kuna saa, kumbe kuna siku ambayo imeandaliwa special kwa ajili ya anguko la huyu mtu, lakini katika hilo anguko kuna watu special Ambao Mungu amewaahidi hato waruhusu wapitie kwenye hiyo njia, wapitie kwenye hiyo tabu, wapitie kwenye huo wakati wa kujaribiwa kwa ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 uelewe hiki kitu kingine. Anasema Ufunuo 3:8, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vesi nyingine inaongea kati ya Mungu na kanisa. Haleluya. Ya kwamba nayajua matendo yako, tazama mbele yako, anasema nimeuweka mlango, mlango. Haleluya. Kumbe huu mlango hauko special kwa ajili ya watu wote, uko kwa ajili ya watu maalum ambao tumewaona kwenye Ufunuo 3:10, walio tayari kulishika neno la subira, walio tayari kulitunza jina la Yesu, ambao Yesu amewahakikishia kwamba sitaruhusu mpitie katika hiyo siku ya kujiliwa ulimwengu wote, siku ya kujaribiwa ulimwengu wote, siku ya kuharibiwa ulimwengu wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimewaona baadhi ya watu ya kwamba wanalishika neno la subira yangu na wanalitunza jina langu, na yeye Yesu amesema na mimi sitaruhusu wapitie katika ile saa ya kuharibiwa ulimwengu wote. Kwa hiyo kwa lugha nyingine naweza nikasema Mungu hajaruhusu anguko la shetani bado, kwa sababu yuko azuiaye. Azuiaye ni kanisa. Kwa kanisa ni kwa sababu kanisa ndilo eneo pekee duniani unaloliona linang'ang'ana, hata kama ni magumu vipi, hata kama kuna mapambano vipi, hata kama ulimwengu utachukia vipi, utatenga vipi, utawakataa vipi watu wanaoitwa kanisa la Kristo, kanisa bado linang'ang'ana kulishika neno la subira. Kanisa bado linang'ang'ana kulitunza neno la Kristo, kulishika jina la Kristo. Kwa hiyo ahadi ambayo inaachiliwa kwa ajili ya kanisa ni kwamba hatapitia ile saa ya kuharibiwa ulimwengu wote. Ndio maana Ufunuo 3:8 ikasema ya kwamba nayajua matendo yako, tazama nimeweka mlango mbele yako ulio wazi, wala hapana awezaye kufunga, kwa sababu unazo nguvu kidogo. Huu mlango ni nini, mwana wa Mungu? Huu mlango ni neema. Huu mlango ni neema ya wokovu. Mungu, kumbuka kwenye Ufunuo, nitaigusia mbele, sasa hivi naitaja tu kwa haraka, lakini nitaifafanua mbele. Biblia inasema ole wa nchi, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule adui yenu Ibilisi Shetani ametupwa huko. Why Biblia inaweka ole? Ni kwa sababu itakuwa ni majira ya mateso, itakuwa ni majira ya taabu, itakuwa ni majira ya dhiki. Ila kuna baadhi ya watu ambao wakiamua leo hii, wakiamua sasa hivi kulishika neno la subira, kulitunza jina la Yesu ndani ya maisha yao, ndani ya mioyo yao, wakaamua kuzifuata sheria za Mungu. Kuna baadhi ya watu Biblia ama Mungu mwenyewe anawatolea ahadi, hawatapitia ile saa. Kinachozuia anguko la shetani lisionekane ama lisitendeke ni kwa sababu bado kuna anayezuia, bado kuna anayezuia. Huyu anayezuia ni kanisa. Why kanisa? Kwa sababu kwenye ratiba ya Mungu, kwenye ajenda ya Mungu, Mungu bado amefungua mlango. Biblia inasema tazama, nimekuwekea mlango mbele yako ulio wazi. Huu mlango ni wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Huu mlango ni wa neema. Neema hii ni neema ya wokovu ambayo Yesu Kristo anataka kabla ya ile saa ya kujiliwa ulimwengu, ile saa ya kuharibiwa, uweze kuingia katika hii neema, ili ile saa itakapoingia Ikukute wewe uko mahala salama, ikukute wewe umeingia tayari, ikukute wewe umeokolewa tayari. Ndio maana ukisoma Isaya 26 ule mstari wa 20, Biblia inaongea neno gumu sana, inasema anjoni watu wangu, anasema ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. Angalia Isaya 26:20 inajaribu kutuambia kwamba Ufunuo 3:8 kuna mlango umefunguliwa mbele, lakini kuna baadhi ya watu watauona ambao ni neema ya Kristo ya wokovu, wataingia. Lakini Biblia hiyo hiyo kwenye 26, Isaya 26 mstari wa 20 inasema kwamba njoni watu wangu, anasema ingia wewe ndani ya vyumba vyako ukafunge mlango nyuma. Kumbuka Ufunuo imesema mlango uko wazi mbele yako. Isaya 26:20 inasema sasa ingia ufunge mlango nyuma. Ina maana kuna majira ambayo neema ya wokovu ikifungwa ndipo jamaa anaangushwa. Nitakuelezea zaidi, lakini kabla sijakuelezea zaidi, nataka nikufafanulie huyu anayezuia ni nani. Nimekuambia ni kanisa. Kwa nini kanisa linazuia? Kwa sababu kwenye ratiba ya Mungu, Mungu bado anataka watu waokolewe. Mungu bado anataka watu wapokee neema. Mungu bado anataka watu wamjue Yesu Kristo, wampokee akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili kusudi ile neema iweze kuwakomboa wengi, iwaokoe kwenye ile saa ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo. Wai kitambo kidogo? Nitakufundisha wewe, subscribe na ugonge kwenye alama ya kengele, ili kusudi ninavyotoa revelation ya vitu vipi ambavyo Mungu anakupa, ukawe sehemu ya baraka hii, ukawe sehemu ya wokovu huu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kumbe kuna saa ya ghadhabu, kuna saa ya mateso ambayo ndiyo anguko la shetani, anguko la shetani. Ndipo hapo niko na kuelezea, lakini kabla sijaenda mbele, itafaa nini nikuelezee yote na kumbe bado hujauona huu mlango uliofunuliwa mbele yako? Mungu anataka siku ya leo, wewe ambao unanisikiliza, pengine ni mara yako ya kwanza, pengine hujawahi kuokoka, pengine ulishaokoka ukarudi nyuma. Hayo yote hayana shida. Neema ya Mungu ni ya kweli na ni ya hakika. Mungu hata leo hii anataka urejee tena, anataka akupate tena, anataka akuokoe tena. Kama ulikuwa bado hujaokoka, tafadhali ninaomba usipuuzie saa hii, usipuuzie wakati huu. Mungu anataka aingize kitu kipya. Uko mlango mbele yako. Kumbuka Isaya 26:20. Huo mlango una muda wake. Huo muda ukiisha, anasema ingieni watu wangu, enyi watu wangu, ingieni katika vyumba vyako vya ndani, ukaufunge mlango nyuma yako. Sasa kumbuka, wakati mlango unafungwa, ambao ndio hii neema ya wokovu, kuna watu watakuwa bado huo mlango hauko nyuma yao, uko mbele na hawajaingia. Lakini kabla hayo majira hayajaisha, ninatamani upokee hii neema. Tazama, mlango uko wazi. Biblia inasema siku zote niko ninagonga, mtu atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, Yesu anasema nitaingia na kukaa pamoja naye, nitakula na kunywa pamoja naye. Yesu anataka aingie siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza na unataka Mungu kabisa aingie kwenye maisha yako na umeamua na umeridhia, ama ni mara yako ya pili ulishapokea wokovu lakini mambo yakaingiliana, Mungu ni wa neema na ana rehemu hata zaidi ya 7 mara 70. Uko tayari kwa ajili yake na yeye yuko tayari kwa ajili yako. Unaweza ukainua mikono yako juu, nikuongoze sala hii fupi na Yesu aweze kuingia ili kusudi tuendelee na somo letu. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neno hili ambalo Baba umeliachilia kupitia mtumishi wako. Nina imani kupitia neno hili wokovu wangu utaonekana, maisha yangu yataonekana. E Bwana Yesu, ninakuomba ukalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha waliotenda dhambi, ukaliandike jina langu Katika kitabu cha uzima wako wa milele. E Bwana Yesu, naomba unipe neema, dhambi isinishinde, uovu usinishinde, dunia isinishinde, bali ukanijalie Roho wako Mtakatifu akaniongoze na akanifundishe sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninaomba kwako Baba na kuamini, amina. Mungu akubariki sana wewe ambaye umerudia sala hii kwa imani na kwa kumaanisha, na tangu muda huu neema ya wokovu iko ndani yako. Endelea kuishi njia ambazo zinampendeza Mungu, ambazo zinatembea katika Mungu, na Mungu atakubariki na atazidi kukuinua. Hii ni Part A ya somo hili. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, tafadhali subscribe na ugonge kwenye alama ya kengele ili ninavyoingia Part B ya somo hili linalosema shetani bado hajashushwa, ukawe sehemu ya baraka hii. Mungu akubariki sana. This is Elijah Mtishibi, the general of this generation. Shalom, ubarikiwe.